Miaka 63 ya uhuru tunakosa umeme, na watu mnaona ni kitu cha kawaida. Ukiangalia Zambia, nimemuuliza mbunge Mwakajoka, ananiambia Zambia umeme haukatiki. Uongo kweli? Fikirieni, tuna serikali, tuna matope. Tulia Tunduma. Na nawaambia mambo haya mnapaswa mkasirike na sio mcheke. Mimi sifundishi ngonjera hapa. Tulia. Nasema fikirieni. Hivi umeme, Watanzania wenzangu mnisikie, na najua matangazo haya yako mubashara, Watanzania wote wanisikie. Jaribu kufikiria, tuna shirika moja tu linalouza umeme nchini, linaitwa TANESCO. Hawana mshindani. Umeme wanaotuuzia, wanatuuzia umeme wa bei kubwa wanavyopanga wao, lakini bado wanashindwa kuzalisha umeme na wanahodhi ya biashara ya umeme. Shirika ni moja, linazalisha, linasambaza, linauza umeme. Wanaweka bei mbaya. Umeme wa Tanzania una gharama kubwa kuliko nchi zote zinazotuzunguka, lakini bado wanashindwa kutupa umeme. Biashara zinakufa. Matokeo yake gharama ya maisha inapanda. Tunaumia ni sisi. Mafuta nchini ni tatizo. Sasa mafuta ni nishati, umeme ni nishati. Kama unacheza na nishati katika taifa, uchumi unadorora, gharama ya maisha inapanda, inflation inapanda, mfumuko wa bei, maisha yanakuwa magumu. Sio kwa sababu Mungu amependa, ni kwa sababu mmeamua kukaa kimya na kuruhusu hawa watu wa kijani hawa, mkaruhusu hawa watu wa mboga mboga watugeuze kama chapati. Tunakuja Tunduma kuwakumbusha na kuelimisha kuhusu wajibu wenu. Maisha ya Watanzania, kodi zinapanda, tozo zinaongezeka, serikali inaishi maisha ya anasa, mishahara haipandi, lakini gharama za maisha zinapanda. Watanzania mnaangalia tu, mnaona hiyo ni kazi ya kina Mbowe. Hatuji hapa kutafuta uchumba, tunakuja hapa kuwaamsha. Kila mmoja katika uwanja huu atoke hapa kitafakari. Tunayakubali mabomu, tunazikubali mahakama, tunazikubali jela, tunakubali mateso yote haya ili tuongoze ninyi, tubadilishe nchi. Ninyi mnaona mikutano ya Chadema mnakwenda kuangalia kama mnaenda kwenye mziki. Hii sio show ya Diamond. Haya ni mazungumzo makali ya kutia uchungu kwa ajili ya watoto wenu. Tunahitaji tubadilike namna ambavyo tunaichukulia siasa wana Chadema. Usivae nguo ya Chadema kama huwezi kumshawishi mkeo akaingia Chadema.